Inapokuwa inafika suala la usajili katika ligi tofauti tofauti, wapenzi wengi wa soka ndio huweka masikio yao hapo kwa ajili ya kusikiliza nini kinaendelea, sio tu nchini Tanzania bali hata duniani kwa ujumla. Tunaona mchezaji fulani akitaka kwenda katika timu fulani, kuna vitu vingi sana vinaibuka, tetesi za hapa na pale. Kwenye ligi yetu pia kuna vitu kama hivyo. Tumeshuhudia wachezaji wakubwa, majina makubwa yakiweza kutambulishwa katika nchi yetu, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa kila Mtanzania kukiona ni kutambulishwa kwa Stephane Aziz Ki. Hatimaye aliweza kutambulishwa usiku wa manane, watu waliweza kukesha. Asante sana. Nipo na Iddy Salum Kidedea, mmoja wa watangazaji wazuri sana wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Natamani kujua vitu vingi sana kutoka kwake yeye. Nini anatuandalia hususan katika kwenda kutangaza ule mpira wa miguu ili wewe mtazamaji wa MpenjaTV upate burudani ukiwa pale katika table yako nyumbani kwako. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Gervas John nyuma ya kamera, anapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S, mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram pale kama K4S Security. Ukiwa uelewi ulinzi pale nyumbani kwako unakwendaje, wasiliana na K4S Security. Niko pia na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Una mzigo wako unataka ufike Tanzania, uko kule China, wasiliana na Mapembe Lokago, bila kuwasahau Johnson Trader, wanauza vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, kabla kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Kama vifaa ambavyo wanaviuza sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Ukifika pale utakutana na Johnson Trader. Nianze kuzungumza sasa na Iddy Salum Kidedea, aniambie mengi. Iddy, habari yako?
Bwana njema tu, habari yangu nzuri.
Mbona kinyonge? Yaani sijategemea kukuta kwenye hali hiyo.
Unajua vipi? Nimeshatoka kuipiga hii nusu finali ya under 20 na watoto si unajua jinsi wanavyokimbiza. Kwa hiyo 120 afu na penalti zile mwanangu hatari. Na ndio maana kidogo niko ile, lakini tuko vizuri.
Hatari. Sawa. Umekuwa ni mtangazaji wa pili baada ya yule ambaye ameanza kutangaza kufuatia VAR. Kwa mara ya kwanza tumeamua kufanya sisi wenyewe, tumepata huo uthubutu. Teknolojia mpya sana hii katika ligi yetu. Tuambie experience ndani ya chumba cha matangazo ilikuwa vipi katika mchezo wa finali ya under 20, nusu finali ya under 20 dhidi ya Azam na Mtibwa Sugar?
Kwanza mimi nafurahi kuwa ni miongoni mwa watangazaji, mtangazaji wa pili kutangaza soka nyumbani hapa, lakini ikiwa na ile VAR. Umeona eh? Mwenzangu Pascal Kabombe alianza na mimi nikiwa mtangazaji wa pili. Of course tumekuwa tukiona kwa wenzetu haya ambayo yanafanyika kwenye kuhusiana na VAR, lakini Azam TV tunashukuru wameleta hapa na tumeitangaza hii mechi ya pili nusu finali ambayo ilikuwa ni ngumu sana, Azam Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Experience ipo kwa sababu nimetangaza mechi nyingi sana za kimataifa, of course za vilabu na timu za taifa, lakini kwa hii VAR kwangu mimi imenifurahisha kwa sababu kuna yale matukio tata ambayo yanakwenda kuamuliwa katika chumba cha usaidizi. Kwa hiyo of course experience ilikuwepo kwa sababu si mara ya kwanza kutangaza michezo kama hii, lakini kwa mara ya kwanza kuwa na VAR. Kwa hiyo kwangu mimi of course imenifurahisha sana.
Sawa, turudi kwenye usajili sasa, ndio ambako kila mtu atamani kusikia. Wewe umekuwa ukitangaza mpira kwa muda mrefu na watu wamekuwa wakikusikiliza kupitia Azam TV. Umekutana na majina ya watu wengi sana. Watu wanachotamani kujua sasa hivi ni kuhusiana na hawa wachezaji wapya, yani watangazaji, mmejipanga vipi kwa ajili ya kuwapa yale majina ambayo yanakuwa ni kama ya utani hivi AKA. Tumeona msimu uliopita watu kama Fiston Kalala Mayele walipewa majina ya kina Predator, mtu kama Djigui Diarra alipewa jina la Screen Protector. Wewe Iddy Salum Kidedea, hebu tuambie umejipanga panga vipi?
Bwana, mimi nimejipanga na nondo zangu nimezihifadhi, sitaki kuzisema. Ile nimejipanga kiasi kwamba siku tukianza msimu mwezi wa 8 inshallah, basi mtayasikia tu yale majina ambayo tumewekea. Ni majina mazuri of course, AKA kama nilivyosema. Watanzania wanapenda kusikia hivyo vitu eh? Wanapenda kuona zile AKA na of course tunasema zinaleta burudani katika kutangaza mpira, lakini hata pia wale watazamaji na wasikilizaji of course wanaenjoy sana kuona ile ladha ya AKA kwa wachezaji wetu.
Sawa, tuambie lakini kwa namna ambavyo umeutazama usajili, yamekuja majina makubwa makubwa, kina Okra Magic hao, akina Gaeli Bigirimana kutoka kule Burundi, lakini pia kina Morrison wamerejea Yanga, mtu kama Victor Patrick Akpan, bila kumsahau Stephane Aziz Ki. Unawazungumzia wachezaji kwa engo ipi?
Kwanza ni wachezaji wakubwa wanakuja kwenye ligi yetu kutoka ukanda wa Afrika ya Kaskazini, Afrika Magharibi. Kwanza sisi tuseme tunafarijika kuona wachezaji wakubwa sasa ukanda ule wanakuja upande wa Afrika Mashariki.
Hicho ni tunasema ni kigezo kikubwa kuona kwamba ligi yetu sasa inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Achilia mbali kuona majina ya wachezaji wakubwa kina Victor Patrick Akpan, kina Stefan Azizi Ki, Ali Ahmada kwa Azam Football Club. Tumeona wachezaji wengi ambao sasa wanakuja. Hii kwetu sisi kama watangazaji inatupa motisha mkubwa sana kutangaza mpira. Unapotangaza mpira na majina yakiwa yamechanganyika na wenzetu kutoka Afrika ya Kati, Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, unapata tunasema ile unapokuwa katika chumba cha matangazo, ile hamu ya kuendelea kutangaza ule mpira, ile ladha inakuwa ni kubwa sana.
Sawa. Umeshawahi kuona dirisha ambalo limetikisa sana ukitoa na hili dirisha la msimu huu huko misimu ya nyuma?
Msimu huu nafikiri naweza nikasema kama ndio mara ya kwanza, kwa sababu Azam FC waliamua kuingia kwa miguu yote miwili. Simba na Yanga wanapoenda kuweka mguu wao pale, Azam FC naye anafika, na akifika anafika kwa nguvu zote. Kwa hiyo msimu huu umekuwa ni msimu wa tension kubwa sana. Lakini pili ni timu zetu zinakwenda kimataifa. Simba wanakwenda kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na Yanga, shirikisho wanakwenda Azam FC pamoja na Geita. Kwa hiyo wamepata funzo bila shaka kwa Simba kucheza robo finali mara mbili mfululizo, wanakumbana na nini? Na hii imewapa changamoto ya kuweza kuchukua wachezaji ambao wana kariba ya kucheza robo finali ama nusu finali katika michuano ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni usajili mzuri na timu zetu zimejipanga. Kwetu tunasema ni ari ya kuweza kupambana zaidi, kujijenga zaidi kwa timu zetu, kuona kwamba zinafanya vizuri kimataifa, sio tu ligi ya nyumbani ya NBC Premier League, lakini pia kimataifa zaidi.
Iddy Kidedea, unaweza ukatuambia wakati ukiwa unatangaza hususan huu msimu ambao umeisha 2021 msimu 2022, mchezaji upi ambaye ulikuwa ukitangaza goli lake unasema hapa marhaba?
Kwa timu ipi?
Yote ile.
Kwa Simba Pape Ousmane Sakho. Nilimtangaza kule Mapinduzi, nilikuwa kule Zanzibar. Pape Ousmane Sakho alifunga miongoni mwa magoli mazuri sana, ikiwa ni pamoja Simba na Namungo. Lakini pia kwa upande wa Yanga, sitaacha kumtaja mchezaji ambaye Fiston Kalala Mayele. Of course naye alitangaza goli lake zuri sana. Kwa upande wa Azam FC, Rogers Kola.
Rogers Kola.
Yeah.
Hao ndo wachezaji ambao msimu uliopita wamekufurahisha zaidi.
Sana sana, pamoja na George Mpole.
Kwa hao ambao wamesajiliwa, yupi ambaye unatamani uanze kutangaza goli lake?
Kwa ambao wamesajiliwa wachezaji wa kigeni, si ndio? Wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa, ase. Hey, kwa Simba, kwa Yanga, kwa Azam, kwa nani?
Yaani kote kama mambo wametoka kusema hapo awali.
Bwana wewe hatari. Mimi yoyote tu bwana. Akifunga vizuri goli lake tutasherehesha vizuri.
Hamna, yupo yule ambaye unasema huyu akianza nitafurahia?
Austin Okra kutoka Ghana ambaye amejiunga na Simba.
Augustine Okra. Kwa nini?
Nimeona kwenye clip zake kabla kuja kucheza hapa, ana udambu mwingi sana na anajua kufunga magoli ambayo anamfanya mtangazaji anaweza kaacha mic akanyanyuka. Kwa hiyo huyo lazima utaweka udambu mwingi sana. Kwa hiyo natamani nione anafunga alafu mimi niko katika mic nione itakuwaje.
Asante sana Iddy Salum Kidedea.
Shukrani, mnafanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante.
Shukrani.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Iddy Salum Kidedea, amezungumza mengi sana hapo. Amezungumza mchezaji gani ambaye anatamani aweze kufunga goli la kwanza na yeye akiwa amepata nafasi ya kumtangaza, lakini pia ameweza kutoa tathmini yake kwa ufupi sana kutokana na dirisha hili la usajili ambalo linaendelea sasa hivi. Nikukumbushe kabla sijamaliza hapa, napewa nguvu kubwa sana na udhamini wa Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Niko pia na Robi Sportswear, wanauza viatu vikali, wanapatikana pale Kariakoo mkabala na Sheli la Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear. Niko pia na GF Trucks, wauzaji wa maroli aina ya 4 pamoja na mitambo mepesi aina ya XCMG. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari. Niko na Gervas John nyuma ya kamera, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.